Milango ya lebo bado iko wazi kupokea wasanii wengine.
Of course, unajua Diamond ni mfanyabiashara na unajua kuna vitu kwenye maisha havikwepeki. Yaani kama unavyoona mfano kwenye ndoa, eti uache kuoa kwa sababu ulichitiwa na mke wa kwanza, utaoa tu.
Lazima uoe.
Yaani utaoa tu. Kwa hiyo Platnumz, huu mziki ni biashara yake. Na hii lebo labda watu wengi wafahamu pia, hawa wasanii wengine hawa wanataka taka labda kuna kuchukua wasanii. Unajua usije kitu. Mwisho siku kuna vitu viwili. Kuna kumtoa msanii na kumtambulisha msanii. Platnumz atambulishi wasanii. Platnumz anatoa wasanii.
Sawa sawa.
Sio umeelewa vizuri hapo? Maana msanii unapomtambulisha unamtia stress. Kwa sababu utamfanya jamii imfahamu. Itamfahamu yeye. Ikishamfahamu na maana kuna maisha yake uliyatoa ambayo alikuwa anaishi. Kama yeye alikuwa anapanda bodaboda zamani, atembea kwa miguu, yaani hana no dadala, hana noma.
Mlikuwa mnambebesha mizigo.
Sasa ukimtambulisha na maana tayari ushavikata vile. Hawezi kupanda daladala, bodaboda wala bajaji.
Taka nyumba ya kupanga.
Alafu kumbe wewe huna uwezo wa kumtoa, utampa stress. Ehe, sasa Platnumz yeye kazi yake ni kutoa, kwani kusaidia, ndio maana msaada, kusaidia wenzake. Na msaada ni ule ambao mtu mpaka anaweza kujikizi maisha yake.
Kijiweza.
Anatoa wasanii. Kwa kumtoa msanii hakumchukua Harmonize sijui RAYVANNY kwa sababu ya fashion au kwa sababu ya kwamba yani kwa matumaini ya 100% atakuwa wema. Anajua si msanii kwamba anachukua, lakini hawa binadamu nao. Na mara nyingi wasanii huwa kwa nini tunasema hivyo? Kuna wakati naye anaona kibinadamu, anaona kwamba imeingia bilioni 1.
Lazima roho idunde.
Kwenye B1 anakuta yeye yake labda akachukua milioni 400. Hiyo 400 lakini afanye chochote. Tumeelewa? Afanye chochote. Hiyo ni yake hiyo. Akiamua kwenda kupiga tungi baridi, kuikazia baridi.
Mambo yake mengine.
Hiyo ni yake. Labda yeye kuna vitu vya kimsingi tu vya miongezeko, labda kuwa mabouncer yale nini, magari mazuri nini, nyumba nini, it's okay. Lakini ile nyingine iliyobaki, ile management ile inaenda sehemu nyingi. Sababu kuna wale ambao watakiwa kusimamia wewe. Kwa hebu uchukue. Alafu kuna yeye mwenyewe kule kule atatoa hela ya kwa ajili ya promotion zako, videos nini nini. Hii mfano tuseme ndio 60 iliyobaki. Unaona sangine baina wewe na ule mwekezaji, wewe ndio una faida kubwa kuliko ule mwekezaji. Sasa kuna wakati mtu anamjia, sasa hii bilioni hii kumbe inaweza ikawa yangu peke yangu. Mbona hapo
Wewe mbona nakuja kwa ajili yangu?
kibinadamu ni mje hivyo wewe. Kwa hiyo unakuwa unajua kwa sababu mwenyewe si anaishi katika mziki. Kwa hiyo anakuwa anafahamu kabisa kwamba haya yatatokea, haya hayatokei. Kwa hata anapotokea hawezi kumchukiza kwamba sichukui tena wasanii mimi. Hapana, ndio maana alivyotoka huyo, alivyotoka Harmonize. Salingia Zuchu, salingia. Na kuna msanii alikuwepo wakati ule naye alisainiwa pamoja na Zuchu. Lakini ilishindi, lakini subira ilikuwa ndogo mwenyewe, akaamua kuchomoka. Lakini alichukua wawili. Wawili alichukua. Na labda kwa taarifa nyingine anaye mwingine pia amemchukua, bado kutambulishwa tu pia na kumtoa. Maana step mbili tutamtambulisha afu atatolewa.
Unampeleka
Atambulishwe tupu. Maana kuna wasanii wamechukua wasanii afu na umewatambulisha tu.
Utambulisho ni kama ule wa wachezaji ule.
Sasa unajua umeona vizuri kuna kutambulishwa, baada hapo kuna performance ya kiwanjani sasa. Sasa makazi kutambulisha baada hapo kauchezi.
Akajikuta wanacheza mapiano tu.
Sasa ndio wapo wasanii hapa wengine wanachukua. Unajua kumtoa msanii yataka roho nzuri. Yataka roho nzuri Sheikh. Kumtoa msanii uwe na roho nzuri.
Badilisha maisha.
Ujitoe shehe, usiwe mbinafsi. Mimi nakwambia Sheikh, Platnumz anajitoa, mimi sinaona, sio mbinafsi. Yaani unajua tena ujitoe kililai kabisa ile. Yaani kimsaada kweli. Lakini wapo wasanii anza akataka naniliwa, akataka kuwa na wasanii, sio ile, yani kwa sababu inaonekana tuna yeye kwamba yes, mimi nina mbao. Shehe, si jambo dogo kumsimamia msanii.
Hamna hiyo kwenye muziki.
Kuna wakati msanii haendi, inabidi utoe tu hela.
Wewe unaanza
Famasiala nini? Tabulinza kimsali kabuti wewe. Sio jambo dogo. Ndio maana watu wanaishia kutambulisha tu wasanii. Mtoe msanii. Alafu zaogopa, mfano leo hii wewe unauza chips. Alafu anakuja mtu naye unamwambia afungue, anumsaidie, Umfungulie banda hapo hapo karibia na wewe la chips. Afu ulisimamie naye biashara yake isimame kama yako wewe.
Tagombana.
Hiyo nataka nini hiyo?
Tagombana.
Sio acha kugombana, hii nataka ubinadamu, sio kufanya tu.
Roho ya kawaida yeye.
Ndio Platnumz. Kwamba na kutoa msanii na bado still anahakikisha kama kuona msanii unakuja, yani riski hii ilivyo, onemba flat tu kama njia ya Morogoro Road. Akamwambia mziki upo namna hiyo. Mziki fanya kidogo, yani kama yani shuka shuka kidogo, yani mabonde mabonde panda, rekebishwa, Mpaka sasa watu wanaona wanasema mimi sina nimeshuhudia, nimeona.
Panda shuka, kuna njia za mingi pita.
Mimi sikupi, nakwambia kweli.
Sawa sawa.
Hiyo ni ubinadamu. Yule unakuta msanii na msanii anaimba hivi kama Morogoro Road na hata mrekebishi. Kaka kumuona mwenzio aje, yani muone mwenzio kama naye yani anakuwa handsome, yani katulia, anapendeza na muonekano, afu aje kuimba, anakimrekebisha huyu ataniacha. Hiyo nataka ubinadamu she.
Kimbia. Kabisa.
Udadadeki. Kwa watu watakayo wao tu, mademu nzuri wale wao, hela wapate wao, hawezi.
Kuishi vizuri waishi wao kwenye dunia hii.
Mimi sinakupa, chukua. Ndio maana nakuta Platnumz kile anachokifanya simsifiki sababu unaniliu. Wenyewe wasema mfano mzuri ni mfano ule ambao uliokuwa bora.
Yeah, sure.
Platnumz kile anachokifanya anakifanya kilillahi, na ndio maana kile anashirikiana nao mambo yanakuwa mazuri kama sisi tunavyotuona. Leo tumeshirikiana naye. Unaona tunakwambia unategemea cha ndugu. Nimelala nyumbani naletewa. Nyingine bana ambayo khabithi la amal. Hakuna mwanadamu anayepata riziki kwa uwezo, yani kwa akili yake yeye. Mwenyezi Mungu anasema amejalia kila kitu kuwa na sababu. La hiyo riziki yako unaipatia kwa nani?
Sawa sawa.
Usema sasa naye
Kuna mahali anapata, kuna sehemu anachukua. Yeah.
kwa zuri. Ndio maana hata wanyama porini swala la kula majani ili ashibe, simba aje amtafune.
Na maisha yao ndio yako hivyo hivyo, sasa kwa wataendelea kuishi kila siku.
Alafu huyo swala la upundamali, upundamilia atataka maji. Huko maji kuna mamba naye anasubiri. Umeona riziki zinavyotegemeana eh? Kwa hivyo riziki ni sababu. Ila atakiangalia huyu mtu riziki yake labda mfano sababu yake ni Diamond Platnumz. Nini anafanya? Natangaza, naamka asubuhi silali. Natangaza. Naenda huku nahangaika, naruka, napiga huku, unaambia mimi nategemea cha ndugu.
Ungekuwa umelala basi ndani
Hii ni sababu tu she. Kutegemea maki sasa ingekuwa na mimi naamka pale kwenye mjengo wake. Nimeamka sasa asubuhi, nimechukua rozi rozi mimi huyo. Na heng. Jamani, gari nanunua kwa pesa yangu mwenyewe. Nakaa kwangu nalipa kodi mwenyewe. Wanangu wanakwenda shule, nasema nategemea cha ndugu. Nafanya kazi ila sababu imekuwa ni yeye ndugu yangu.
ni yeye. Yeah, hiyo ni
Amna, yani anaweza kaa sio ndugu yako lakini akani mtu mwingine. Ni sababu yako utakapo respect umheshimu. Sasa wengi hawana hii elimu ya maisha. Waropokaje tu unakuta jitu ile linalopoka sasa ingine limeajiriwa kwenye kibanda cha simu.
hawana kama jinsi ya mia.
Alafu linaandika tegemea cha ndugu. Wewe tegemea cha nani hapo?
Hawana kama jinsi.
Au akamwa jisamia, afu jisamia sio yake yeye. Sasa ingine kaajiriwa na mtu.
Ameajiriwa yeye.
Wewe kenge, naye huyo ndio huyo unamtegemea huyo ndio sababu yako. Kila mtu sababu ndio mategemezi yake, lakini tegemezi ya kwanza ni Mwenyezi Mungu. Yeye ndio anajua kupeleke wapi. Cha pili, Mungu anasema amejalia kila kitu kuna sababu. Uwezo leo hiyo naomba wewe Mungu jalie bilioni 10 kazi yako ya milioni 1. Utakuwa mandazimu. Kachume migodi huko, kachimbe migodi ndio bilioni 10.
Zitashuka tu.
Sababu sijui kwenye migodi. Sasa mtu wewe unauza karanga. Afu ndoto zako wewe Mungu jalie milioni 10. Wewe unajua kwa kichizi wewe.
Ukuta makopo bure.
Omba laki, 50,000, 10,000.
Taji uongezeke ukue, utafungua kibanda chako usambaze tena wanakufuata.
Ongezeke upande. Kwa hiyo kila kitu kina sababu, na ndio maana Platnumz tupo naye karibu. Kila mtu anamwezesha kutokana na moyo wake kuwa kibinadamu. Na hata kwenye hizi kazi zetu tunaona za management, inapoingia hela kila mtu anachukua, tena unaruhusiwa kuikata kwa hela yako. Yeye mpelekee hela yake. Unaikata kwa yeye mpe hela yako unachukua. Hapa nipo na mtonyo wangu hapo kwenye hizi festival zote hizi. Na asilimia yangu kama zipo 10 naokota vizuri tu. Sasa hii kazi sema tegemea cha ndugu naokota. Ukija tena mwisho mwezi naokota. Ukija tena si wapi si naokota. Yaani nimeokota tu.
Juzi tu alikuwa Tanga umeokota.
.com. Naokota .com. Alienda aliendi mwisho nipo Zanzibar kama boti ya Aziza vile.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Umechoka?
Najua hatutamaliza tukianza kuongea vyote hapa, hatutamaliza.
Twende takupa content vile hela. Ukaona viewers pale kama sio 100,000, 200,000, 300,000.
Familia fresh, lakini familia.
Siku hizi mimi katika kitu ambacho nimejifunza, sichanganyi tena maisha yangu ya kazi na familia. Hiyo never. Huko sipataki.
Sawa sawa.
Familia ibaki kwa familia, kazi ibaki kwa kazi, sababu mwisho wa siku kwa sababu ukichanganya hivi vitu Itakutoa katika mchezo kwenye kazi zako, sababu watu wataangalia mapungufu yako wapi wakupigie.
Impact imekuwa mbaya kidogo sana.
Kwa nimesema nikija kuoa mke wangu mwingine, yeye atabaki kuwa mke, afu mimi nitabaki kuwa kazi. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna Mohamed alafu kuna Ricardo Momo. Yule mke atakuwa Mohamed, sio Ricardo Momo. Ricardo Momo yeye ataendelea na mambo yake kubwa mitandao ya kijamii.
Ndoa itakuwa ni ya siri sana hii basi.
Mimi sasa mimi hii sitakuwa ndoa ya pili sababu nishaoa mwanzo huko. Mimi vurugu ya nini tena hii?
Kama hutaki mtandaoni, unajua hata ile picha moja tu ikienda mtandaoni.
Mimi nitapoa tena sababu nitataka nikimbie zinaa, sio kumuonesha mtu.
Sawa sawa. Bora uonekane wewe sasa.
Yaani sio mimi kwa sababu nataka kukufurahisha wewe. Ricardo Momo hao. Mimi lakini niepuke zinaa tu, nisimboe Mungu wangu, ndio hicho nachukua mzigo wangu na ajili ya vitu vyangu ndani, kimya kimya.
Ndani.
Sio tena mambo tena kutaka tena kila mtu ajue nini mimi nishafanya mwanzo kwa maisha.
Sasa mwingine.
Hii tena mimi sio rahisi sababu nafahamika. Nataka raha. Kwa hiyo nikimuona mwenye raha nyingi basi nachukua naweka ndani, ni raha zangu bila kumbuguzi Mungu wangu.
Tunajifunza kutokana na makosa hiyo. Kwa hiyo tulitegemea tangazo la ndoa hata kama sio mwaka huu, lakini anytime soon.
Amtasikia tu Momo kabeba ndoo. Momo kabeba ndoo, atasikia tu hivyo, lakini sio matangazo mimi. Siuzi bidhaa za promotion mimi.
Kwenye swala la muziki kidogo. Unajua ulitoaga zile nyimbo fulani hivi za msimu wa nani, lakini
Kufanya kuimba kaswida. Ziweza si sijue kinajiuza. Nimeonyesha uwezo vijana wamependa, basi sasa hivi atakayekuwa nacho nitafanya yeye.
umwachie au mwachie wafanye vijana.
Si bado tumefanya mbili, fanya na Platnumz na Mbosso, na mimi nikaepo mimi na Lava Lava, na nyimbo sio nyimbo, kaswida zote zimefanya vizuri.
Mbili na love. Zimekuwa na impact kubwa sana.
Alhamdulillah. Mimi kama unga ngano unavyoniona mimi, kama unga ngano, chapati utanitoa, mandazi utatoa, visheti utatoa, yaani kokote naingia.
Kaimati.